Wa nne wa mtu ni watu wengine. Mpaka sasa hatujafika mbali sana, lakini tunajitahidi sasa kumaliza habari za adui wa kwanza. Mtu wewe kijana, uwe na umri gani wewe? Pili, je, unateseka kwa sababu ya uvivu wako? Je, unateseka kwa sababu na sifa ya 10 ni sifa ya kupenda kwa. Sifa ya 11 kwa sasa hivi tutaianza hapo, ni sifa ya itakuwa sifa ya kujikwamua kwenye matatizo. Sifa ya 8 ni sifa ya kujiamini na kutoogopa, na sifa ya 9 ilikuwa sifa ya kutekeka na jinsia ya pili, na sifa ya mwisho itakuwa sifa ya kuleta furaha. Sifa zenu 10 hizo zitawafaa kama mkiwa kina baba, mkiwa mapadre, mkiwa mzungumzaji, yaani zitawafaa. Lakini kama ninavyoeleza hizi sifa za kihalali nitazieleza na upande wake hasi, ili muweze kujiepusha na upande wa hasi, ili sifa hizi mzitumie vizuri. Tutazieleza zote hizo, nafikiri muda utapata. Tukishamaliza hizi, nitakuja kuzungumza habari za elimu kidogo kidogo tu ya ujasiriamali, kidogo tu, sio kirefu sana, ili tuweke elimu wakati ya biashara. Ukiwa mjinga hapo, utafanya miradi mingi itakuwa inaanguka tu, na hutakuwa na uwezo wa kujiinua, na hiyo utakuwa unalalamika tu, unalalamika tu. Elimu yetu ili tuwe na uwezo pia hata wa kujiajiri wenyewe. Tunasema tutakuja kuzungumza kidogo tu, alafu tunakuja kuzungumza habari za mambo ya ndoto, na watu wengi wanahangaika, nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Sasa kama Mkatoliki, msimamo wetu kuhusu ndoto uko wapi? Na tuna nukuu kitabu cha Yoshua bin Sira sura 34 aya ya kwanza mpaka ya 8, kitabu ambacho watu wa makanisa mengine hawana. Sasa wewe ukasikiliza hawa ambao Katoliki hawana, wao wana misimamo fulani fulani huko kuhusu ndoto. Sasa wewe ukaanza kuwafuata hawa au watu wa dini zingine, utakuwa unahangaika, wakati Biblia itakuwa inakwambia wazi wazi kwamba habari za ndoto puuza, labda kama ndoto zinatoka kwa Mungu, basi taweka hiyo ndoto zitoka kwa Mungu ni zipi. Na hapa nitakuja kugusia pia habari za miujiza miujiza tena hii hapa, na habari za matokeo matokeo. Utasikia sema Bikira Maria ametokea Tarime sijui, Bikira Maria sijui ametokea Chanika sijui, ametokea Madaba sijui. Sasa hapa lazima tuweke sawasawa habari hii. Sisi kama Katoliki tuna msimamo upi na tunatazama vipi mambo haya, na nitakwambia masharti yake. Sasa tukimaliza mambo haya, ndio tutahamia sasa, tutakuwa na maadui wa nje ambao ni dini zingine, tutakuwa labda Uhindu, dini za Kiafrika, labda na Uislamu na nini. Hapo tutaona dini hizi zinawezaje zikakaa zikawa zinatupatia changamoto na zikakaa maadui. Na ndani ya kanisa sisi tutaona katika kanisa ndani ya Kristo, humo ndani naweza kupata mazingira ya kutubabaisha makanisa mengine, madhehebu mengine na vyama vilivyomo ndani ya kanisa letu au vikundi vilivyomo ndani ya kanisa letu. Hiyo vinaweza vikawa vinatuchangia katika wema au vinatupotosha na kutusepetusha katika imani yetu. Lakini ukizubaa anaweza kukukamata, hasa ukiwa mzee, kama kijana mzee au mgonjwa mgonjwa au mtoto, fisi anaweza kukukamata. Vinginevyo mwana hofu. Amen. Kama nitakuja nitawaambia. Lakini wanaweza kuwa hatari. Sasa lazima tujijulishe hapo, tutajijulisha habari za urafiki. Urafiki tutakuja kuzungumza vizuri, nitawekeni wazi kwamba marafiki, Biblia inamwambia wawe marafiki, Watatu tu. Rafiki wa kwanza nitakuja hapo, nitajenga na hoja. Rafiki wa kwanza ni mtu mmoja mcha Mungu. Rafiki wa pili, dhamiri yako. Rafiki wa tatu ni Mungu mwenyewe. Basi hao marafiki watatu tawageza katika. Vinginevyo utakuwa umepata kuzungukwa na watu wabaya, na watu wabaya hao watakukwamisha katika safari yako ya kiroho. Kwa hiyo basi, hao ndio muhtasari wetu wa mambo ambayo tumeyaona kidogo na mambo ambayo tunatarajia kuyaona. Sasa tuendelee na sifa za binadamu. Tumefika ngapi jamani? Sasa ya 11 nimesema hivi ni sifa nimeshawadokezea. Wengine hapa wamejiwekaweka vizuri sababu wako mjini, tukikutana nao lazima safi, hata kama chumbani mwako peke yako utakuwa umetandika, umeweka vitu vyako vizuri, unaona, yaani unafikiria, je, akiingia mtu hapa atakutaje mambo yangu? Ndio maana hii mnaweza hata mkachelewa na nini, imekwenda vizuri mpaka unatoka nje, mwanadada, unatumia muda. Ndio maana hii mnaingia sasa mpaka gharama sasa hivi kucheki nguo, viatu na wakati mwingine wanakuwa kidogo na dakika tucheze vitunguu. Na mimi nakumbuka nilikuwa JKT Buhemba kule bwana, jikoni anaenda mtu yeyote. Asubuhi mnasimamishwa pale mashambani, naota mchicha mwingi sana. Sisi tulikuwa tunafanya njia ya mkato, so ameleta magunia 20 ya mchicha, magunia ya mchicha amoshi au nafungua gunia.